Ahlan wa sahlan. Ndiyo hii chaneli yako uipendayo, chaneli ya masomo mtandaoni. Twazidi kuelimishana, twazidi kuelekezana, twazidi kufundishana. Mkononi pangu hapa nimeshika karatasi, lakini naomba karatasi hii wewe mwanafunzi wangu usiichukulie kuwa karatasi. Naomba karatasi hii uichukulie kuwa ni ule udongo. Unajua ule udongo wa mfinyanzi? Naam, ule ambao mfinyanzi huukanda na kuutumilia kutengenezea vitu tofauti tofauti kama nyungu. Sasa huu ni udongo kwa sasa. Nilikuwa nimebeba udongo lakini nikaona nitajichafua sana na huenda nikiandika ubaoni nikauchafua ubao wangu. Sasa naomba uchukulie kwamba huu ni udongo. Sasa udongo na mimi ndimi mfinyanzi. Udongo huu ninapoufinyanga ukiwa ungali maji, niufinyange, niukande, niukande, halafu ninaweza nikatengeneza nini? Tuseme nimetengeneza nyungu. Hii sasa ni nyungu. Nyungu hiyo ikawa kiasi fulani haijanipendeza, haijanivutia. Ikiwa ingali haijakauka, nikaibonda bonda tena, nikaifinyanga upya, nikatengeneza umbo la sahani. Swali ni je, nimebadilisha udongo? Sijabadilisha udongo. Udongo umebaki ukiwa ule ule. Nikachukua sahani hiyo nikaibonda tena, udongo huo huo nitengeneze umbo la kikombe au mwanasesere au kijigari. Jambo muhimu ni kwamba sibadilishi udongo. Kwa hivyo katika somo hili ambalo nataka tujifunze leo, naomba mawazoni pako uwe na taswira ya udongo unaofinyangwa na mfinyanzi. Pasipo kubadilisha udongo huo, aunda vitu tofauti tofauti pasipo kubadilisha udongo. Na mwanafunzi, leo twajifunza kuhusu uundaji wa maneno. Uundaji wa maneno au tuite ufinyanzi wa maneno. Uundaji wa maneno ni hali ya kubadilisha neno kutoka kategoria moja ya maneno hadi kategoria nyingine ya maneno. Kwa mfano, niwe nilikuwa na kitenzi, kutokana na kitenzi hicho nikibadilishe niunde nomino, ama niwe na nomino nibadilishe iwe kitenzi, au niwe na kitenzi nikibadilishe kuwa sifa, au niwe na sifa niibadilishe iwe kitenzi, ama niwe na nomino nifinyange nomino hiyo niunde nomino nyingine tofauti. La muhimu, usibadilishe udongo. Hebu tazama mfano huu. Nikiwa na nomino au nitumie kitenzi, nikiwa na kitenzi lima. Lima ni kitenzi. Kutokana na kitenzi lima ninaweza nikaunda nomino ipi? Nomino kilimo. Nomino kilimo, hii ni nomino. Nomino kilimo imetokana au imeundwa kutokana na kitenzi lima. Lakini ona, sijabadilisha udongo. Yatakuwa ni makosa makubwa mno iwapo kwa mfano eti nitaanza kusema kwamba kutokana na kitenzi lima naweza nikaunda nomino zaraa. Hili ni kosa kubwa mno, licha ya kwamba zaraa ni kisawe cha kilimo, lakini nomino zaraa haijatokana na kitenzi lima. Nomino zaraa haijatokana na kitenzi kipi? Haijatokana na kitenzi lima. Kwa hivyo hili ni jambo tunapoingia au tunapozama katika uundaji wa maneno, Usilisahau, usithubutu kubadilisha udongo. Kwa neno unaloliunda lazima liwe limetokana na hilo neno uundalo kutoka kwalo. Usibadilishe udongo. Hebu sasa tuone jinsi tunavyoweza tukaunda nomino tofauti tofauti kutokana na vitenzi. Twataka kutokana na vitenzi tuunde nomino ama majina. Kwa hiyo katika uundaji wa maneno, ukisikia neno jina, jina ni nomino, jina ni nomino, jina ni nomino, jina ni nomino. Sema jina ni nomino, jina ni nomino. Kutokana na kitenzi twaweza tukaunda majina katika mirengo mitatu. Twaweza tukaunda nomino inayoonyesha mtenda. Twaweza tukaonyesha nomino inaonyesha hali. Alafu tukawa na nomino inayoonyesha ukawaida. Mifano itakuelekeza zaidi. Niwe na kitenzi soma. Je, asomaye huitwaje? Anayesoma ni msomaji. Msomaji. Au iwapo ni mtu mwenye kitembo cha juu cha elimu ambaye amesoma, labda amefikia kiwango cha shahada ya uzamili na shahada ya uzamifu, labda ni profesa, huyo ni msomi. Kutokana na kitenzi soma. Hali ni usomaji au pia usomi. Unafahamu? Kisha twasoma somo. Kwa mfano, hili ni somo la Kiswahili. Pika, apikaye si mpikaji, ni mpishi. Halafu tuna upishi, upishi. Kisha tuna pishi, pishi. Mringi wa pishi ni mapishi. Kwa mfano, huwa tuna methali isemayo mchele mmoja mapishi mengi, mapishi mengi. Chora, achoraye ni mchoraji, hali ni uchoraji, kisha wachora mchoro. Kwa hivyo tuna hali ya mchoraji, uchoraji, mchoro. Hizi zote ni nomino kutokana na kitenzi chora. Hama, ahamaye ni mhamaji, uhamaji ndiyo hali. Kisha mahali palipohamwa paitwaje? Mahame. Mahame ni mahali palipohamwa. Omba, aombaye ni mwombaji, hali ni uombaji. Kisha twaomba nini? Ombi. Lima, alimaye ni mkulima, kisha tuna ukulima, halafu hapa tunacho kilimo. Hizi zote ni nomino ambazo zimetokana na kitenzi lima. Saka, anayesaka msasi, halafu hapa tutakuwa na usasi, kisha hapa tutakuwa na msako. La, kitenzi la. Aha. Anayekula ni mlaji, hapa ni ulaji, kisha twala nini? Mlo, mlo. Tibu, anayetibu ni tabibu, kisha hapa tutakuwa na utabibu, kisha hapa tiba, tiba, tiba. Hii ni Mifano tu ya kuonyesha namna ya kuunda nomino kutokana na vitenzi au kuunda vitenzi kutokana na nomino. Kumbuka nilipoanza nilikwambia usibadilishe udongo. Eti kwa mfano nikakupa kitenzi tiba, samahani, kitenzi tibu, nikakwambia uunde nomino kutokana na kitenzi tibu, ukaniambia daktari. La hasha, utakuwa umefeli kabisa. Ingawa daktari ni sawa na tabibu, lakini nomino daktari haijatokana na tibu. Ushafahamu hapo? Kwa hivyo tibu, tabibu, utabibu, tiba, hizo nomino tatu kutokana na kitenzi tibu. Hebu sasa tuone jinsi ya kuunda kabla hatujaenda kwenye kuunda sifa kutokana na vitenzi, hebu tazama, nikiulizwa kutokana na nomino mpishi, nitakuwa na upishi na mapishi. Sasa huku ni kuunda nomino kutokana na nomino, kuunda nomino kutokana na nomino. La muhimu zaidi, usibadilishe nini? Usibadilishe udongo. Baada ya kujifunza jinsi ya kuunda nomino kutokana na vitenzi au kuunda nomino kutokana na nomino, tunapiga hatua tuone namna au jinsi ya kuunda sifa kutokana na vitenzi. Kwa hivyo safu ya kwanza tutakuwa na vitenzi, kisha tuone jinsi twaweza kuunda sifa au vivumishi. Nimetumia neno kivumishi kukurahisishia kwa wale ambao huenda amesahau sifa. Tuone jinsi ya kuunda sifa kutokana na kitenzi. Tuna kitenzi cha kwanza ti. Kwa hivyo ukiambiwa uunde sifa kutokana na kitenzi, wajiuliza, mtu ambaye yuatii twasema ana sifa ipi? Twasema yeye ni mtiifu, wakiwa wengi ni watiifu. Kwa hiyo sifa yenyewe ni sifa tiifu, sifa tiifu. Nikiwa na iva, kitu kilichoiva twasema ni kibivu. Kwa hivyo sifa ni bivu. Nyamaza, mtu ambaye anyamaza utasema ni mtu mnyamavu. Mahali ambapo pamenyamaza ni mahali panyamavu. Ona, onevu, utasema mtu huyu ni mwonevu sana. Vumilia, vumilivu. Kwa mfano watu wasema mvumilivu hula mbivu. Sasa sifa ni mvumilivu, ni vumilivu. Sikia, sikivu, mwana msikivu. Cheka, utasema sifa ni cheshi. Staafu, kule kuacha kazi baada labda ya kufikisha umri wa miaka kama mingapi? Miaka 60. Kwa mfano mimi mwalimu ukinitazama nina umri wa miaka 54, kumaanisha baada ya miaka 6 nitaacha kazi hii ya ualimu, nitakuwa nimestaafu. Na sasa sifa bado itakuwa ni staafu. Kwa mfano utakuwa ukisema mwalimu mstaafu, rais mstaafu, kwa maana amestaafu. Samehe, mtu mwenye sifa ya kusamehe huwa twasema yeye ni msamehevu, ni msamehevu. Kwa hivyo sifa ni samehevu. Kwa hiyo tumeona ti sifa tiifu, iva bivu, nyamaza nyamavu, ona onevu, vumilia vumilivu. Alafu tuna cheka cheshi. Staafu sifa bado ni staafu. Rais mstaafu Mwai Kibaki, ona. Alafu tuna samehe samehevu. Hebu tuone mifano mingine ya jinsi ya kuunda sifa kutokana na vitenzi. Hebu tuone Nina legea, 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 sifa itakuwa ni legevu, legevu. Kwa mfano ukisema huyu ni mlegevu, kwa maana kwamba ni mtu asiye na bidii, ni mtu wa kupiga zohari. Chafua, chafu, sifa ni chafu. Halafu ninasafisha, sifa ni safi. Iwapo mtazamaji, msikilizaji, mwanafunzi umetazama kwa makini, twataka kujifunza mifano mingine ya jinsi ya kuunda kuunda sifa kutokana na vitenzi. Nikiwa na legea itakuwa ni legevu, chafua chafu, safisha safi, haribu utasema huyu panya ni mharibifu. Angalia itakuwa ni angalifu. Kisha danganya, mtu huyu ni mdanganyifu, danganyifu. Amini, aminifu. Dhulumu, dhalimu, dhalimu. Ukisikia mtu ambaye mdhalimu ni mtu ambaye yapenda kutesa wengine, apenda kudhulumu. Changamka, changamfu. Utasema mwalimu wetu huwa mchangamfu siku zote. Sumbua, sumbufu. Sumbua, sumbufu. Kwa hivyo mwanafunzi, mtazamaji na msikilizaji, hizi ndizo sifa kutokana na vitenzi hivi: legea, legevu; chafua, chafu; safisha, safi. Na ukitazama kwa makini umetambua kwamba kwenye sifa safi sijaweka kistari hapa, kwa maana kwamba safi ni sifa kapa, sifa isiyowekwa kiambishi awali, sifa ambayo haibadiliki. Haribu, haribifu; angalia, angalifu; danganya, danganyifu; amini, aminifu; dhulumu, dhalimu; changamka, changamfu; sumbua ni sumbufu. Nikiwa na kitenzi kama fuata ni fuasi, fuata, fuasi. Umepata hapo? Zini, zinifu, zini, zinifu; fuata, fuasi. Nina uhakika baada ya kufuatilia mafunzo haya umeweza kufahamu vyema jinsi ya kuyaunda maneno, kuunda nomino kutokana na nomino, kuunda kitenzi kutokana na nomino, au kuunda sifa kutokana na kitenzi, au kuunda kitenzi kutokana na sifa. Ipo sehemu hasa wanafunzi wa shule za msingi ambao huwa wanapewa maswali na kupewa majibu manne. Ipo sehemu ambayo naomba uielewe vyema. Ukiambiwa, tazama mfano huu wa swali ninaokuandikia hapa ubaoni. Hebu tazama mfano huu wa swali ambao nimekuandikia ubaoni. Ni maswali ambayo aghalabu huwa yanatahiniwa. Umeambiwa swali ndilo hili, ukaambiwa chagua kundi linaloonyesha kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi. Kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi. Kisha ukapewa A, B, C na D. Mvumilivu, uvumilivu; mwaminifu, aminika; mapishi, pikika; wacheshi na ucheshi. Swali hili nimeona asilimia kubwa ya wanafunzi wakitatizika, na nakuomba ukikutana na swali kama hili, mwanzo soma swali kwa makini, chagua kundi linaloonyesha kitenzi. Mwanzo zungushia mduara hapo penye kitenzi, kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi. Sasa swali ni je, kipi kijacho mwanzo? Yupi atakuwa mzazi? Kwa mfano mimi nimetokana na mzazi wangu, kwa hivyo mzazi kwanza, halafu mwana afuate.
Asili, chanzo, chimbuko, mwanzo. Kwa hivyo katika muktadha huu, mzazi ni upi? Kilichoundwa kutokana na kivumishi. Kwa hiyo kivumishi ndicho kiwe mwanzo, kivumishi ndicho mzazi. Kwa hivyo katika sehemu ya kwanza hapa tutakuwa tukitafuta kivumishi, kisha sehemu ya pili tutakuwa tukitafuta nini? Kitenzi. Tutakuwa tukitafuta kitenzi. Sasa katika hali hiyo ndipo tutasema kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi. Kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi. Kwa hivyo hiyo ya kutokana na, hiyo ndio iwe ya kwanza. Kutokana na iwe ya kwanza. Ushafahamu hapo? Manake wengi wa wanafunzi sasa utapata hapa anatafuta kitenzi alafu huku yatafuta kivumishi. La. Kutokana na hiyo sasa, kutokana na ndio ije. Sasa ukiambiwa kutokana na, hiyo kutokana na ndio iwe mwanzo, alafu hiyo nyingine ifuatie. Kutokana na ndiye mzazi aje kwanza, halafu mwana afuatie. Kutokana na ije mwanzo. Hebu tuone sasa. Mvumilivu ni kivumishi. Kumbuka kivumishi ni sifa. Mvumilivu halafu hata ukitaka kutambua unaweza ukatunga kijisentensi kifupi kwa neno ulilopewa. Mwana mvumilivu. Kwa hivyo mvumilivu ni kivumishi. Uvumilivu ni nomino dhania. Kwa hivyo je, hii ni kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi? La hasha. Weka alama ya kuonyesha hilo silo jibu. Mwaminifu ni kivumishi. Aminika ni kitenzi. Je, hiki ni kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi? Ndio. Haimaanishi ufike hapo, enda hadi mwisho. Aha. Mapishi ni nomino, pikika ni kitenzi. Je, kitenzi kilichoundwa kutokana na kivumishi? La hasha. Wacheshi ni kivumishi, ucheshi ni nomino. Kwa hivyo hilo sio jibu, kumaanisha kwamba jibu sahihi ni B. Hili ndilo jibu sahihi. Kwa hivyo sasa utaenda kwenye karatasi yako ya majibu na kuonyesha kuwa jibu sahihi la swali hili ni B. Huo ndio mwisho wa uundaji wa maneno. Na kuomba na kurai, subscribe kwenye chaneli hii, bonyeza kijikengele hicho uzidi kuzipata video zetu moto moto, tukizidi kukuelimisha, tukizidi kukunoa, tukizidi kukuelekeza uwe bingwa kabisa. Nimekuwa mwalimu wako Masharubu Mwinyi Double M. Tuonane.